For the public consumption. Gentleman is here.
Kwa nchini Marekani kumekuwepo na ukaribu mkubwa sana wa kimuziki kati ya DJ Khaled pamoja na Drake. Hivi karibuni kwenye moja concert kupitia So Abroad Tour anayofanya Drake pamoja na 21 Savage, Drake alimpandisha DJ Khaled na DJ Khaled kwa pia na bango ambalo linasema kuwa kwenye album itakayotoka mwaka 2024, namzungumzia album yake, kuna nyimbo mbili ambazo Drake amehusu, na albums nyingi za DJ Khaled Drake huwa anahusu mara nyingi tu kwenye tracks zaidi ya moja, na amekuwa na ushirikiano positive sana, hasa DJ Khaled kufaidika kwenye ukaribu huu wa kimuziki kati yake na Drake. Kitu ambacho unapaswa kufahamu ni kuwa DJ Khaled ana asili ya Palestina and Drake ana asili ya Waisraeli, yani ni Mjewish. Mama wa Drake, Sandra Sand Graham, huyu ni Mjewish mhamiaji ambaye makazi yake yalikuwa ni Canada, Toronto. Huko ndiko ambako alikutana baba wa Drake, Graham, ambaye ana asili ya Kiafrika na Marekani. DJ Khaled yeye ni mzawa wa New Orleans huko nchini Marekani, lakini wazazi wake wote wana asili ya Kipalestina. So mmoja ni Mjewish na mmoja ni Mpalestina, na wamekuwa na ukaribu positive zaidi wa muziki. Sasa kutokana na kile ambacho kimechukua nafasi tangu weekend iliyopita siku ya Jumamosi, mashambulizi kutokea baina ya pande mbili wa Palestina pamoja na wa Israel na kupelekea kuwepo kwa mauaji ya maelfu ya watu. DJ Vlad, huyu ni mwandishi wa habari, DJ na mdau mkubwa sana wa muziki, ana ushawishi wake kwenye industry ya muziki kwa nchini Marekani. Ameamua kureact hasa kuwalaumu DJ Khaled Mpalestina huyu na Drake Muisrael huyu kuto kureact ama kusema chochote kama sehemu tu ya watu wenye ushawishi ambao wangeweza kuleta impact yoyote kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, DJ Vlad alishare taarifa hii hivi: kila mmoja amenotice ya kuwa watu maarufu, mmoja akiwa ni Mjewish kwenye dunia hii Drake, na mtu mwingine maarufu zaidi Mpalestina DJ Khaled, hawajafanya chochote juu ya vurugu ambazo zinaendelea huko GAZA na Israel. Sio kwamba Drake yuko busy sana, amekuwa akiutumia muda wake kuandika paragraph nyingi tu kumhusu Joe Budden kutokana na kuiponda albamu yake mpya na kushuka kimuziki. DJ Khaled pia amekuwa busy kupromote viatu vyake sneakers za Jordan, lakini licha kwamba amekuwa busy katika mambo binafsi, wamekuwa kimya juu ya vurugu hizi na mauaji ambayo yanatokea kwa sasa. Kwa nini iko hivi? Ni kwa sababu wote hawa wana njaa ya kutaka kumaintain tu na kuonekana bado wapo juu bila kuathiriwa na hiki ambacho kinaendelea kutokana kwao. Ikitokea wao wamesema, basi wanahofia labda kutukanwa ama kutengwa na kuharibiwa fanbase yao, hasa upande wa biashara. Ikitokea Drake amezungumza chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, basi albamu yake ya For All the Dogs inaweza isishike nafasi ya kwanza on Billboard 200 kwenye chati ya album bora kwa nchini Marekani, huku nafasi ya kwanza ikashikwa na Taylor Swift na huenda ikashika nafasi ya pili kwa sababu watu wenye asili ya Kipalestina wanaweza kuacha ku stream kazi zake za kimuziki na kuzifuatilia kwa muda, lakini pia unaweza kuwa ni mwisho wa DJ Khaled kwa biashara zake, hasa kwa hizi sneakers zake. Ikitokea amezungumza kitu, basi wa Jewish kuto kumsapoti kwa kuvinunua viatu vyake sokoni. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya wasanii wa sasa na malegend wa kimuziki ambao walifanya makubwa yao kama Tupac, kwa sababu kama angekuwa ni Tupac, tunafahamu kabisa huyu ni mtu ambaye asingesita hata kidogo kuzungumza chochote juu ya hiki ambacho kinahusu jamii. Taarifa hii imeweza kugusa watu wengi sana, na ni kweli DJ Khaled hajazungumza chochote juu ya hiki ambacho kimechukua nafasi kwa siku hizi kadhaa, lakini pia upande wa Drake vivyo hivyo, na hiki ndicho ambacho kimempelekea DJ Vlad kuweza kuzungumza na kipi cha kusema. Hii hapa ni SnS Media Gen.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.